Bana, tumekutana na mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini, Mheshimiwa Clayton Revocatus Chipando Baba Levo, ana machache ya kuzungumza na sisi. Mheshimiwa, habari yako?
Poa, mambo vipi bwana?
Shwari kabisa, karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa nina furaha kwamba mambo mazuri yanaendelea katika jimbo la Kigoma mjini na vitu vingi ambavyo nilikuwa nimevipangilia vimeenda kama ilivyokuwa inapaswa. Na Ijumaa tulipokea hukumu ya kuhusu kesi ambayo ilikuwa inamkabili ndugu yangu wa kazi. Kama mnakumbuka kuna kipindi ambacho nilikuwa nimesafiri kwenda Marekani, na wakati natoka Marekani kuna watu waliniomba kwamba Baba Levo, nina zawadi hii, nina zawadi hii, ilikuwa ni zawadi za simu, wanaomba niwaletee ndugu zao ambao wako huku Tanzania. Kwa hiyo kiustaarabu nikaamua kubeba zile zawadi kwa ajili ya kuwaletea ndugu zao, lakini kwa bahati mbaya nilivyofika Uturuki nilipoteza begi, lile begi ambalo lilikuwa na zile zawadi pamoja na vitu vyangu, simu karibia 6 au 7 zilikuwa mle ndani. So nikatoa taarifa kwenye uongozi wa airport ya pale Uturuki Istanbul kwamba nimepoteza mzigo. Kuna kitengo kinaitwa Lost and Found. Basi mimi nikabidi niendelee na safari kwa sababu nisingeweza kuendelea kukaa pale Uturuki na nilikuwa nishakaa Marekani muda mrefu. Kwa sasa narudi Tanzania wakati wao wanaendelea kufuatilia. Sasa nilipofika huku nikatoa taarifa pia kwa watu ambao walinipa mizigo yao Marekani kwamba jamani, begi ambalo lilikuwa na mizigo yenu ambayo mlituma niwape ndugu zenu limepotea Uturuki. Kwa hiyo naomba sana kama inawezekana tuvumilie wakati uongozi wa airport ya Uturuki wanaendelea kufuatilia. Basi wengine wakalaumu laumu na kila kitu. Sasa jambo likafika kwa wakazi. Wakazi akalikamata lile jambo na kuanza kuongea kwenye mitandao kwamba Baba Levo ni mwizi, kawaibia watu Marekani, anasema simu zimepotea na wakati simu hazijapotea, simu zinaonekana zimewashwa sijui katika mnara gani. Akaongea vitu vingi kwamba inaonekana zile simu zimeshafika Tanzania na wamezitrack, zimeonekana zimewaka kwenye baadhi ya minara ya hapa Tanzania. Umeona bana? So unajua iPhone unaweza kaitrack.
Yeah, kwa maana kwamba wewe umeuza.
Kana kama mimi sasa zile simu nimefika huku nimeuza. Na akamaanisha hivyo, na mbaya zaidi akaanza kutag yale makampuni ambayo anafanya nayo kazi. Ana tag Silent Ocean, Silent Ocean, anazungumzia namna kwa nini wanafanya kazi na mimi. Ameongea vitu vingi sana, akatagi makampuni karibia matatu au manne ambayo mimi nafanya nayo kazi. Kitu ambacho kiliniharibia kwenye makampuni mengine, akaonekana kama huyu sio influencer mwaminifu, sio mtu mwaminifu na vitu kama hivyo. So tulichukua hatua ya kufungua kesi na kesi imekwenda, nadhani ni muda imekwenda, na mwisho sasa hukumu yake imefika na ameamuriwa kunilipa milioni 100 za Kitanzania, na kama atachelewa basi itaongezeka 7% ya hizo pesa ambazo amehukumiwa kunilipa. Kwa
Ni muda gani kapewa?
kikawaida wanasheria ndio wanajua vizuri, lakini kikawaida ndani ya siku 30 tutaenda kukazia hukumu ya kile ambacho kimetokea. Umeona? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nadhani hii itakuwa ni funzo kwamba tuwe tunataniana, tuwe tunaongeleana, lakini tusiguse sehemu ambazo tunaenda kuharibu kabisa biashara ya mtu. Unaweza kuongelea tu mtu kama kumtania na nini, sehemu ambapo hata yeye mwenyewe akifikiria kukushtaki hawezi, kwa sababu bana, hivi ni vitu vidogo. Sio kama unanielewa vizuri. Like that. So akishindwa kulipa kwa wakati, nadhani tutachukua kibali ambacho kitatupa ruhusa sasa ya kuanza kukamata mali. Umeona bana, ambacho sasa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Umeona bana, kuanza kukamata tena mali za rafiki zako na vitu kama hivyo kinakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi namshauri wakazi kama anaweza alipe on time ili sisi tusichukue hizo pesa tuende tukazibadilishe kwenye jimbo la Kigoma mjini, either tuweke kwenye kuboresha masoko ya jioni au tununue madawati watoto wakalie, na yeye atakuwa amechangia kwa namna moja au nyingine maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini. Wala sihitaji kuweka hata senti 5 kwenye akaunti yangu kutoka kwake, lakini hizo pesa tazipeleka kule, lakini lazima alipe.
Kwa mantikio ina maana kwamba hata ile muda wa kuomba msamaha amechelewa, yani kwa sasa hawezi hata kusema kwamba Baba Levo nisamehe
Moja kati ya hukumu yake ni pamoja na kuomba msamaha. Yaani anatakiwa aombe radhi, alipe hela na afute vitu vyote ambavyo aliviposti au aliviandika kuhusiana na swala hilo.
hadharani.
Nakumbuka hii ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa hiyo sio mambo ya utani tena, ni mambo ya kisheria. Yeah. Yes.
Lakini pia nimeona swala la Mashujaa na natamani pia kwa namna moja ama nyingine tulizungumzie.
Yes. Kuhusu timu ya Mashujaa, mimi niseme kweli, moja kati ya kitu ambacho kiliwapa furaha wananchi wa Kigoma mjini ni kuwa na timu ambayo iko kwenye ligi kuu ambao ni Mashujaa, kwa sababu moja itawaletea zile timu ambazo wao ili kuziangalia ilibidi wasafiri kwenda sehemu tofauti tofauti kuzifata, kama Simba, Yanga, Azam, sijui timu gani hizi kubwa ambazo zina mashabiki wengi. Lakini pili, inasisimua uchumi. Timu zinapokuja kucheza Kigoma zinalala kwenye mahoteli, wanakula, wanakunywa, kwa pesa inarudi kwenye mkoa wa Kigoma na jimbo la Kigoma mjini kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kulikuwa kuna nafasi ya wazi kabisa ambayo watu wa Kigoma waliweza kutengeneza riziki kupitia timu ya Mashujaa. Lakini sasa kuna vitu naviona ambavyo vinatokea kwenye timu ya Mashujaa ambavyo kiuhalisia vina wadisappoint sasa watu wa Kigoma mjini. Timu imekuwa na matokeo ambayo hayaeleweki, lakini pia ni ya kikatili sana. Yaani inawaumiza sana. Ule mvuto wa watu wa Kigoma kwenda kuishabikia timu yao unazidi kushuka kila siku. Na sisi hatukupenda kuingilia haya mambo, lakini sasa tunaona ni vyema tuwaambie wachezaji wa Mashujaa, lakini uongozi wa Mashujaa kwamba sasa sisi hatufurahishwi na hichi ambacho kinaendelea kwenye timu ya Mashujaa. Tunaomba sana wachezaji wabadilishe mfumo, wacheze katika hali ambayo hata wakifungwa sisi tukiangalia tunaona kweli hawa watu wamepambana.
Wanacheza kwa ushindani.
Yes, lakini ndio kama hivyo, ukiona unapigwa sita, unapigwa ngapi, yani mpaka unafikia hatua unaona hawa imekuwaje tena, umeelewa vizuri. Lakini nimesema ichunguzwe kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya timu, baadhi ya wachezaji wanacheza kamari. Kwa hiyo usikute mtu anabeti alafu mwisho wa siku madhara yake yanarudi kwenye timu. Umeelewa vizuri? Mtu na nikwambie tu wazi, makampuni ya kubeti sasa hivi kwenye mechi za Tanzania yanastuka sana. Yaani huwezi kusema eti mechi ya Tanzania ukachukua eti milioni 100, eti kuna game labda hata si timu gani ya Tanzania na timu nyingine, eti uchukue milioni 100 ubetie timu. Haikubali, yani kampuni haikubali milioni 100 yako kwa sababu wanaamini kwenye kuuza. Na tukishakuwa katika lengo hiyo, tafsiri yake ni kwamba tuko katika mlengo ambao sio mzuri. Sio kama unanielewa. Kama makampuni yashastuka, kwa sababu yale makampuni ya kubeti yanakuwa na watu wao mtaani, wanapeleleza, wanaangalia kama kuna hii game kuna imepanga matokeo na vitu, kwa sababu ukipanga matokeo kampuni zinapata hasara. Kwa wasishangae Tanzania ikafungiwa, ligi ya Tanzania ikafungiwa timu zao kuingiza kwenye makampuni ya kubeti.
Labda inawezekana kwa timu ya Mashujaa kutokufanya vizuri, labda uchumi wao ama uongozi inaweza kawa ni sababu.
Mimi naamini kwamba ile ni timu ya jeshi. Ni timu ya jeshi na tumeziona timu za jeshi zingine zikiwa zinapambana vizuri. Jeshi ni hilo hilo moja. Unaona bana, ingekuwa labda ni majeshi tofauti, hapana. Tunaona ukiangalia wale nani wale JKT wale Tanzania namna wanavyopambana, hata wakipigwa unasema kweli hawa juzi walipigwa. Usielewa, walipigwa, lakini unaona kabisa vita inakuwa ni kali. Lakini hatutakubali kuona timu ya Kigoma. Unajua sisi watu wa Kigoma kiuhalisia, sisi tulivyoumbwa, sisi ni watu ambao tunapenda sifa. Kwa tunatamani kuona timu yetu ikiwa inafanya vizuri ili tujisifie kuhusiana na Mashujaa. Lakini sasa hivi huwezi kutoka kifua mbele kwa sababu ni mtoto wa Kigoma au ni kiongozi wa Kigoma, sema timu yangu Mashujaa, mnapigwa kama ng'ombe. Yaani wanapigwa kama ng'ombe, mafimbo pupu. Sasa haiwezekani. Haiwezekani kwa kweli. Kwa hiyo tunatamani kuona matokeo yanabadilika ya timu ya Mashujaa. Kiuhalisia mimi siendagi kuangalia timu ya Mashujaa ikiwa inacheza, hata icheze na, ikiona labda inacheza na Yanga tena kuangalia Yanga, sio Mashujaa, kwa sababu na system wanaokwenda nayo, mfumo wanaokwenda nao sio mfumo mzuri.
Sio Mashujaa.
Na kama kuna sehemu wanaona kama wamekwama, si bora waseme, si viongozi tupo. Viongozi tupo. Lakini kama wako hivyo wanakwenda katika mfumo ambao wanapigwa kila sehemu, wakienda wanapigwa ni vipigo vya kila aina. Haiwezekani. Umeona bana, sasa itafikia hatua timu itaenda itashuka daraja. Na sisi Kigoma hatutaki timu ya Kigoma iwe ni timu ambayo inapambania kubaki ligi kuu na sio kupambania kushinda kuwa bingwa wa ligi kuu. Yenyewe inapambania kubaki ligi kuu, inapambania. Yaani mradi wawemo tu wapate zile za wafadhili, na haiwezekani. Haiwezekani. Tunataka tuone Mashujaa ikiwa katika list ya timu ambazo zinatafuta ubingwa au inapata nafasi ya kwenda kucheza mechi za kimataifa. Mashujaa. Hiyo ndio itakuwa sifa ya Kigoma, na watu wa Kigoma utaona jinsi ambavyo wataibeba juu juu, kwa sababu sisi tunapenda vya kwetu, sisi tunapenda sifa. Timu yetu ikiwa inafanya vizuri, uwanja utakuwa unajaa, hata aje nani watapambana naye wana mashabiki. Lakini ikiwa inafanya vitu vya hivi vinavyotokea hivi, inapigwa, unaweza kujua yani ni ngoma sasa. Kila mtu anatutula tu, anatutula, haiwezekani. Sijafurahishwa na kiuhalisia, nimesema ni bora niseme kuliko kukaa kimya na kunungunika moyoni.
Bana, mimi nakushukuru sana. Tulikuwa na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Baba Levo, amezungumza mambo mawili makubwa. La kwanza ni jambo la wakazi, lakini la pili ni jambo la timu ya Mashujaa. Mimi naitwa Mikidadi na yule pale ni Yasini Lijei.
Yeah. Thank you.